Wamukishe.
Wewe achana na mimi babu.
Wamukishe, mbona hivyo mwanangu? Wewe njoo basi sasa usikilize mwanangu. Sasa hivyo ndio nini?
Oa, nini shida Meja? Nini shida?
Njoo sasa mwanangu, mbona hivyo?
Wewe nini labda unachokitaka? Kwa sababu wewe ulichokifanya mimi mwenzako sijakifagilia hata kidogo mwanangu. Labda unataka nini tena? Kuna kitu gani cha kuongea na mimi?
Sasa mwanangu, mbona tumbo wazi vipi mwanangu? Shati hujavaa.
Ile freestyle yangu mimi achana na mimi babu. Kwani kuna kingine? Ongea kitu cha msingi basi. Yaani sikuelewi mwanangu hata bata. Yaani kwanza nimekuheshimu ujue. Yaani nimekuheshimu kinoma mwanangu yani kabisa unasemaje?
Kama sio mwanangu, mbona hivyo yani unakuwa yani kama hatujuani, eh? Nakuita lakini bado unaondoka mwanangu, shida nini kwa?
Ingekuwa tunajuana wewe sio kunifanyia tukio kama hilo. Unasikia? Wewe mwenyewe unajua kabisa jinsi gani tulivyohangaika mimi na wewe, au sio? Hebu niambie kama kweli mcha Mungu unamuogopa, una hofu ya Mungu. Ile tukio kweli umefanya peke yako wewe? Ule uokoaji wewe kweli umeokoa peke yako watu wote 23 hapa? Eh? Tazama jinsi gani tulivyojitolea. Tazama jinsi gani tulivyojitoa. Unashindwa hata kunitaja mwanangu. Hebu niambie, sijashiriki kweli hata mara moja kuokoa watu hapa?
Mwisho unajua unanilaumu bure tu lakini mimi mwenyewe unaona kama wao wananifuata wenyewe kuja kunioji.
Sio wanakufuata wenyewe, sawa wanakufuata, ni wajibu wao kukufuata kwa sababu wale ni serikali na wale wanataka vitu vya kutrend kwenye mitandao, sawa? Wanakufuata, lazima uwe mkweli kwamba mimi kweli nimewaokoa watu, lakini katika ukoo yangu nilikuwa na mwanangu Kamugisha naye alikuwa na mchango wake mkubwa katika ile ajali. Eh? Inafikia stage mwanangu unashindwa hata kunitaja. Hebu jifikirie. Zote vinakufuata, vinakumulika, kamera zote zinakumulika wewe, unashindwa hata kunitaja mwanangu. Au Kamugisha, kuna jambo limejitokeza hili katika hii story unazoziongea hizi kwenye lile tukio zima la hili tukio, au sio? Unatakiwa unapokaa na waandishi wa habari unawaambia kabisa kweli mimi nimeokoa, lakini katika uokozi wangu nilikuwa na mwanangu Kamugisha.
Lakini shemu, huyu sio kosa lake, kwa sababu huo wakati yeye mwenyewe yani akili yake ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo usione kama hajakutaja ndio wewe hujafanya. Umefanya, lakini ndio maana sasa hivi kakuita ili angalau muongee.
Shemeji, wewe hutaki kuongea kitu chochote. Sawa? Wewe hutaki kuongea kitu chochote kwa sababu mimi ndo naijua jinsi gani tulivyoatabika kwa ajili ya ile tukio. Ilitakiwa tufanyaje? Tuonyeshane umoja kama tulivyokuwa tunaofanya pale. Lakini leo hii tumefanya ule umoja, mwenzangu ametrendi, anaonekana kwenye media, mimi kanisahau. Ya sawa, hajanitaja mimi, alitakiwa amtaje hata nani? Alitakiwa amtaje hata yule mwenye mtumbwi, kwa sababu mtumbwi wenyewe tuliotumia sio wetu. Sisi kazi yetu kubwa pale ziwani sisi ni kufanyaje? Kazi yetu kubwa sisi ni kuanika dagaa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ile ajali ilipojitokeza pale, kama Mungu tu mwenyewe ndo katunyoshia bwana yeye, nyinyi mtakuwa waokoaji katika ile tukio. Ndio tukaomba ule mtumbwi kwa sababu wale wa jamaa wametoka zao safari zao, wamepaki mtumbwi wao pale, wameenda katika shughuli zao zingine. Kwa hiyo ilipotokea sisi tukafanyaje? Toka hapo mimi na mwanangu huyo hapa Meja tukaenda kuomba mtumbwi, bwana ishatokea ile, naomba tufanyeje? Tukatoe msaada. Umeelewa? Tumefika mpaka eneo la tukio, tunajaribu kutoa msaada, tumeokoa watu wasiopungua takriban 20 na ngapi? 23. Unaona? Alafu sasa dakika za mwisho huyu mwanangu, plani zetu zilikuwa tukafanyaje? Tukamuokoa rubani. Umeelewa?
Eh.
Ndio huyu jamaa huyu nikampost aingie ndani. Tukaenda tukavunja ule pale mlango ule wa ndege. Si ndio? Tukafunga kamba kwa ajili ya kufanyaje? Kumtoa nani? Rubani. Sasa mimi katika katakasia hivi nivute nini? Nivute ule mlango ili usogee mbali ili apate kutoka na rubani. Kwa sababu marubani nchi yetu ina marubani wachache. Unaelewa? Nitaka nifanye zoezi hilo na huyu ndugu tukafanyaje? Tukamwokoa yule awe katika maisha salama. Japo muda wote tushaokoa wangapi? 23. Sasa katika kumuokoa rubani yule ikabidi mimi nichukue kamba ile nikaifunga katika mlango wa nini? Wa rubani. Unaelewa? Sasa katika kukata kasia hivi ile kamba ile ina asili ya kuvutika. Sio, unanisikiliza vizuri?
Nakusikia shemeji yangu.
Ile kamba ina asili ya kuvutika. Sasa katika kuvutika hivi mimi nilienda umbali kidogo kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuivuta ule mlango uje nje hivi ili aweze kumtoa rubani. Sasa bahati mbaya huenda labda Mungu mwenyewe kaamua iwe hivi. Ile kamba ikakatika ikamchapa huyu ndugu yangu. Na kama unavyomuona kidogo kama anasikika kavimba vimba kidogo. Kamba ikamchapa na ile kamba tulikuwa tunaivutia imemdondosha akazimia ndani ya maji.
Kweli.
Elewa? Kwa mimi kama mimi nikafanyaje? Nikasema kwa sababu ndani kuna ndugu yangu, nikasema ngoja nifanyaje? Nimchukue, nimuokoe. Niachane na watu wote, nimuokoe kwanza huyu ambaye tumefanya jitihada kubwa kumtoa. Leo hii vyombo vinamfuata huyu. Sio, unanielewa? Hapo unatakiwa ujiulize, pasipo mimi huyu uhai wake ungefanyaje?
Ungekufa.
Angekufa. Lakini ninachosikitika na kushangaza, ndugu yangu huyu hapa vyombo vinamfuata, anashindwa hata kumtaja.
Unajua mwanangu, mimi sio kosa langu. Wale unaona wanakuja wenyewe wananifuata kuja kunioji. Sasa mimi nitafanyaje?
Mimi silaumu kwamba wanakuja kukuhoji. Kinachokulaumu mimi, kwa nini unashindwa hata kutaja jina langu? Huyu mtu alikuwa ananiheshimu mimi, ilikuwa wa kwanza mimi kunitafuta kabla yako wewe. Sijui unanielewa? Kwa sababu huyu mimi mchango wangu mkubwa sana uhai wake mpaka leo kuwepo hapa. Mle alikodondoka mle ni kuna maji. Mimi ningekuona wewe wa maana ama una thamani kwangu, ungejua umuhimu wangu mimi, ulitakiwa unifanyie hata mpango hata lita 500 ya maji. Sijui unanielewa? Pale pale tupo ulipewa milioni 1 ya ghafla. Milioni mtu kajitolea kakupa serikali. Umeelewa? GSM katoka karibia milioni 5. Watu wa Yanga wametoa pikipiki kwa ajili ya maisha yako. Haya yote tuyaache. Yule ambaye tulishirikiana mimi na wewe kumnyanyua na kumtia katika mtumbwi kumtoa nchi kavu, kakupa milioni 10. Imeshindikana hata kunipa 50,000 ndugu yako. Kweli? Hivi wewe wana kweli? Alafu unaniambia eti hivi wewe utaongea nini nikuelewe mwana? Hakuna cha Kamugisha, utaongea nini nikusikilize? Utaongea nini nikusikilize? Yaani naongea kwa machungu makubwa sana. Mbaya zaidi sasa angalia. Ungesema hii flavor tu nimpatie mwanangu kwa sababu mimi nishapata shavu. Umepata hadi shavu serikalini, umeenda kuwa mwanajeshi wa majini. Eh? Vitu vingine sio tu ungeneshia tu kama na mimi kunipoza. Unashindwa kufanya vitu kama hivyo. Alafu unaniita eti Kamugisha, Kamugisha. Oh wewe. Mwanangu mimi ningeendelea, ningependa tu endelee na shemeji kuendelea na safari yenu. Ila naomba nikuulize kitu kimoja shemeji. Hivi nchi ina maziwa mangapi?
Maziwa
Ah, sio manyonyi, maziwa
matatu.
matatu. Sahihi kabisa. Unachokiongea na mimi ndio kwenye mitandao. Sawa? Mimi najua siku zote mpaji Mungu. Sawa Majaliwa. Kama mpaji Mungu naamini na mimi riziki yangu huwa kaniwekea sehemu nyingine. Kwa hiyo cha msingi hapa niache nikapumzike, niwaze, niwazue. Nikatulie zangu hata ziwa Tanganyika mshwaleli Kigoma pale nisubirie treni hata ikiingia kwenye maji na mimi nifanyaje?
Sasa Kamugisha mwanangu ushachanganyikiwa.
Niwaokoe wale.
Sasa treni inazamaje kwenye maji mwanangu? Eh?
Yaani nyinyi mnadharau sana, unaona?
Twende.
Nyinyi mna
Twende. Shem, tutaonana baadaye.
Tulia, huyu ndugu yangu ashachanganyikiwa.
Twende.
Kamugisha.
Hebu achana mimi bwana wewe. Nendeni na dharau zenu, mimi sipendi watu wenye dharau kama hizo mwanangu. Wewe unatakiwa ujue umuhimu wangu hapa.
Kamugisha sio hivyo mwanangu. Wewe.
Twende. Twende. Majaliwa. Twende.
Yule rafiki yangu lakini umeona kama kachanganyikisha sasa.
Twende. Achana na mimi.
Yule kaenda kweli yule unajua.
Twende bwana.
Thank you, sir.